Karibu BJ Pro Media, John Mena. Na kwa siku ya leo nitaenda kuelekeza namna gani ya kutengeneza kivuli katika picha. Picha iwe na muonekano kama huu hapa, ambapo hii picha ilipigwa katika mazingira ya kawaida, lakini baada ya hapo ikawekewa kivuli ili ionekane na mvuto fulani hivi. Na kwa siku ya leo nitaenda kuelekeza kitu kama hiki. Kabla ya yote, na kuomba ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa mafundisho yanayotolewa na BJ Pro Media, John Media, na kuomba uweze kushare, kulike, kucomment. Lakini cha muhimu zaidi usisahau kusubscribe katika channel yangu ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi yanayoweza kutolewa katika channel yetu ya BJ Pro Media. Haya, cha kwanza kabisa picha yetu, tutakuwa na picha yetu. Picha yako hakikisha kwamba umeitolea background, na baada ya kuitolea background, kitakachofuatia ni kwamba uta create layer nyingine au project nyingine. Utabonyeza Control N. Ukishabonyeza Control N tutapata itafunguka, na baada ya kufunguka utakuja hapa. Kwa mfano mimi picha yangu kule ni portrait, kwa orientation nitachagua ni portrait, nita select color hapa kwenye panel yangu. Let's say mimi nichague color hii, na wewe unaweza ukachagua rangi yoyote ambayo unaweza ukaiona kwamba inakuvutia na italeta muonekano mzuri katika picha yako. Na baada ya hapo nitabonyeza okay, alafu create. Haya, baada ya hapo nitapata layer nyingine kabisa ya background ambayo ndio hii hapa. Na nikishapata hii layer nita unlock, kishaitolea lock, utakuja hapa kwenye picha yako ambayo umeshaitolea background, utaichukua hiyo picha yako utaipeleka kwenye background ambayo umeshai create. Na baada ya hapo, hii hapa inaonekana size yake ni kubwa sana kuliko background yetu. Kwa hiyo hii picha utairesize, utabonyeza kwenye left click ili kuweza kuresize picha yako iweze kukaa katika iweze kufit kwenye frame. Let's say baada ya hapo utabonyeza enter au utabonyeza kwenye hii tick inayoonekana kwenye program yetu. Na baada ya hapo nitakuja hapa kwenye zoom, nitaseti fit on screen. Baada ya hapo tayari utakuwa umeshamaliza kuarrange picha yako kwenye program, kwenye background yako. Na ukishamaliza hapo utakuja hii sehemu, utabonyeza hapa, alafu utaenda kwenye drop shadow. Drop shadow utai click, ambayo hii drop shadow inakuletea sasa kile kivuli, ule muonekano wa kivuli ambacho wewe mwenyewe unakitaka. Na baada ya hapo uta press okay kwa sababu kivuli tayari kitakuwa kimeshatokea kwa nyuma, na utakuja kwenye hii drop shadow ya chini, kivuli tayari kipo japo hakionekani kwa sababu size yake kipo sawa na object yetu. Utakuja hapa chini kwenye drop shadow, utapa right click. Kisha hapa right click, utakuja hapa kwenye create layer. Kwa utabonyeza create layer, itakuomba utapiga okay ili kuruhusu mabadiliko yaweze kutokea na layer yako itakuwa imeshatengenezwa. Tayari layer yetu imeshatengenezwa hii hapa, na utai select layer ya shadow ambayo ni kivuli ambacho imeshakitengeneza, na baada ya hapo utabonyeza Control T kwenye keyboard yako, Control T kama nilivyobonyeza namna hii, na baada ya hapo utashikilia Control. Ukishashikilia Control sasa utamove mshale wako ili kuweza kuangalia kama kivuli tayari kimeshaingia. Kivuli chetu tayari ni hiki hapa. Sasa utakisawazisha ikionekana kama kweli ni kivuli ambacho ni lili. Kivuli chetu kitakuwa kimeshapia namna hiyo, na baada ya hapo utabonyeza enter au utabonyeza kwenye hii tick ili kuruhusu mabadiliko yaweze ku take place kwenye project yako. Na baada ya hapo utarudi hapa kwenye hii layer ya drop shadow, Ukisharudi hapo utakuja hapa kwenye fill ili uweze kuweka opacity unayoitaka mwenyewe. Kwa utaseti opacity, mfano unaweza ukaseti hapa itakuwa imezidi sana. Mfano let's say mimi naweza nikaseti opacity ya kivuli iwe hata 40%, let's say niache hata hapa 45%. Nitakuwa nimeshapata kivuli changu ambacho tayari kwenye object yangu ambayo nimeipiga inaleta uhalisia zaidi. Hata kama umetengeneza picha yako ya indoor, kwamba umepiga picha lakini ili kuleta uhalisia zaidi pengine unaweza ukaweka kivuli namna hiyo. Na baada ya hapo naweza nika adjust, utabonyeza shift alafu utaziselect hizi layer mbili ili kuweza kuadjust picha yako. Kama unataka kujaza unaweza ukaijaza namna hiyo. Na tayari kabisa picha yako inakuwa imeshakaa kwa muonekano. Kwa hapo hivi ndo jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza shadow au kivuli katika picha yako. Karibu sana, endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye channel yangu ili uweze kupata video nyingi zitakazofuata zenye mafundisho mbalimbali ya Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Adobe Illustrator na zingine zote zenye kutoka kwenye product za Adobe. Asante sana.